Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka tayari wameanza kampeni za mwaka 2027. Mbona nasema hivi? Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Kalonzo Musyoka ameanza shughuli ya kuweza kusajili wanachama wapya na pia kuhakikisha kwamba anafanya kampeni ya mapema, ambapo siku ya leo Kalonzo Musyoka ameongoza kikosi cha Azimio la Umoja kuweza kutoa kaunti ya Nakuru ili kuweza kuwahamasisha wakazi wa eneo hilo kuweza kuunga mkono upande wa upinzani. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Raila Amolo Odinga huenda akampokeza Kalonzo Musyoka uongozi wa kuwa kiongozi wa chama cha ama muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla, ambapo siku ya leo Kalonzo Musyoka yeye na viongozi wengine wa Azimio la Umoja akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa na viongozi wengine wameweza kutua katika kaunti ya Nakuru tayari kuweza kufanya kampeni za mapema. Ikumbukwe kwamba Kalonzo akizungumza hapo jana alipokuwa maeneo ya Homa Bay amesema kwamba saizi itakuwa vigumu sana kwa Raila Amolo Odinga kuweza kumkosoa Rais William Ruto kama anafanya makosa, kwani sasa Raila Amolo Odinga anahitaji kupata kura ya Rais William Ruto na ndio maana yeye hawezi akamkosoa Rais William Ruto. Lakini Kalonzo Musyoka amesema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja wataendelea kukosoa utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Kalonzo Musyoka akamenyana na Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Je, unafikiria kwamba Kalonzo kuweza kutoa kaunti ya Nakuru ni ishara kwamba ameanza kampeni za mapema? Ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba yule ambaye ni mgombea mzuri huanza kampeni zake za mapema ili kuhakikisha kwamba anapata ufuasi mkubwa.